Pastor John Kagoro is speaking now.
Shalom mwana wa Mungu, unaendeleaje? Namshukuru Mungu kwa siku nyingine ambayo tumepata kibali cha kujifunza hila mbalimbali ambazo shetani anatumia kuharibu hatima za watu mbalimbali na mwisho wake hizo nafsi za watu kuangukia kuzimu. Leo nataka nishughulike na watumia Snapchat, Snapchat users. Leo nina kitu cha kuwafundisha kuhusiana na Snapchat users. Na leo kama we ni mtu unayetumia Snapchat, nataka nikufungue akili. Hemu iangalie hii logo ya Snapchat, alafu angalia na ili fuvu ambalo naliona pembeni hapa. Hii logo ya Snapchat imefichwa sana, lakini hili fuvu ni la wazi. Lakini kiuhalisia fuvu hili na hii hapa hii logo ya Snapchat vinafanana kabisa, lakini niliwaelekeza kwamba ni coded symbol, ni alama ambazo zinafichwa. Lazima uwe na spiritual eyes kujua na kufahamu haya mambo. Na katika hizo simu zenu mnavyotumia Snapchat, kuna aina nyingi sana za filter ambazo ukizitumia hizo unabadili muonekano wako wewe, eh? Muonekano wako unabadilika. Wengine mnaonekana kama panya, wengine vitu vingine vya ajabu vinaonekana viko kwenye miili yenu. Biblia inasema sisi ni sura na mfano wa Mungu. Sasa wewe ukijibadilisha mfano wa mbwa, paka, maana yake ni nini? Hiyo ni dhambi ya kwanza ya uongo, alafu pia ni dhambi ya pili ya kumkosoa Mungu kwamba Mungu, mimi ulikosea. Nina uwezo wa kutumia Snapchat nikaonekana kama mbwa au paka au vitu vingine, wengine wadudu huwa wanawatembea. Kwa hiyo ninawaomba sana wana wa Mungu. Wengine ni mweusi, unakuta Snapchat inakufanya mweupe. Kwa hiyo unakuta huko kwenye dhambi ya uongo, deception, lying, yani unakuwa umedanganya kwa wale wanaokufuatilia na vitu vingine. Ni kama mtu anayetumia emoji tu na yeye ni muongo wale wale, amekaa sehemu amenuna, anatuma emoji za kucheka. Kwa hiyo na wengine mnaotumia Photolab unajidesign kitu ambacho sio cha uhalisia kabisa. Kwa hiyo wana wa Mungu, ninawaonya na ninawapa tahadhari wale ambao mnatamani baada ya maisha haya muone ufalme wa Mungu. Acheni kutumia filter za Snapchat. Yaani kama una app ya Snapchat kwenye simu yako, hakikisha hauna hiyo Snapchat. Basi pia nitakuwa nimewaachia andiko hilo hapo la Warumi ambalo mtaliona hapo, ambalo linasema wakaubadili utukufu wa Mungu kuwa utukufu usio wa kweli. Kwa hiyo wewe unabadili uso wako na wewe ni sura na mfano wa Mungu, jua kuna hukumu kwa watumia Snapchat na Photolab pia. Kama unatumia hizo hapo, jilinde sana na filter za simu hizi. Hiyo ni dhambi ya uongo, dhambi ya kumkosoa Mungu. Ubarikiwe na Bwana. Amen.